Okay, Yohana sura ya 16 mstari wa 31. 1 2 3, tusome, soma, soma, he.
Yesu akajibu, Je, mnasadiki sasa?
Ndio. Ehe. Ehe.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo
Ndio. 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 Ehe. Ehe.
na kuniacha mimi peke yangu.
Ehe.
Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami.
Ehe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hata kama dunia ingeniacha siwezi kuogopa, kwa sababu ninajua siko peke yangu, Baba yuko pamoja na mimi.
Even if the world could leave me, I can't fear, because I know I'm not alone. The Father is with me.
Do you have that understanding?
Unafahamu huo?
Huo ufahamu unao?
Do you have that understanding?
Rafiki yako mmoja tu akiacha kukutumia message labda wiki,
When one of your friends does not send you a text in a week,
alafu ndio ikukuta unapitia situation au unaona sasa kaona napitia ugumu, kaacha, yani hata message anitumii sasa hivi, kaniacha peke yangu, na malalamiko yanakuwa mengi.
and maybe you're going through a certain situation,
Wengi sana wanajitega hapo, wengi sana utasikia sina wa kunisaidia, niko peke yangu.
as many of you stumble here. No one to help me, I'm alone.
No, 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 no. In that place you are not alone.
Katika sehemu hii hauko peke yako.
In that place you are not alone.
Katika sehemu ile hauko peke yako.
No matter what the situation you are, you are not alone.
Haijalishi hali gani unapitia, haupo peke yako.
Come on. Come on. Kashasema njoni kwangu, manake na yeye yupo hapo.
He said, come to me. It means he's there.
It is, hata kama umuoni Prophet Simon, it is you with him. You are not alone.
Hauko peke yako.
Hello.
Hello.
Haijalishi pito gani, hali gani, namna gani, don't say that I'm alone. No, you will never be alone.
It doesn't matter what you're going through. Usiseme uko peke yako, hautakaa uwe peke yako.
Haitatokea ukawa peke yako.
It will never happen for you to be alone.
Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na mimi.
God is with me. God is with me.
Mungu yuko pamoja na mimi.
God is with me.
Mimi nimeshinda, ni mshindi.
I overcome.
Mungu yuko pamoja na mimi.
God is with me.
Ay. Mambo yangu sio ya kawaida kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi.
My things are not ordinary because God is with me.
I know who I am.
Nafahamu mimi ni nani.
Hello.
Hello.
Hivi unafahamu kuwa na Bwana sio jambo la mchezo mchezo ati?
Do you know that to be with the Lord, it's not something ordinary?
Mtu mmoja, Farisayo mmoja, mkuu wa dini, mkuu wa elimu ya kidini, jina lake Nicodemus, akamfuata Yesu Kristo usiku. Walikaa wakachunguza maisha ya Yesu Kristo, halafu wakadiscuss, wakasema okay, hebu tumtume, tusiende wote, halafu tusiende mchana, kwa sababu tunaowafundisha hao wakijua tumeenda nao wataenda.
They sat and researched Jesus' life.
Wakamtuma Nicodemus usiku, akamwambia nenda katuwakilishe, kamuulize. Akaja. Kong, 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 odi. Master akamfungulia, karibu. Ah, ni wewe? Ah, wewe Nicodemus umefuata nini hapa? Master tulia, usipige kelele watasikia. Nataka niulize maswali. Okay, karibu Nicodemus, hem chukua maji ya kunywa kwanza. Akachukua akanywa tiki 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 tiki. Ah, Master asante nashukuru. Nilikuwa nasikia joto. Okay. Okay Nicodemus, nini kimekuleta? Mbea mwalimu. Ah, haya unayoyafanya haya hatujawahi kuona mtu akifanya. Ishara hizi uzifanyazo na mambo haya uyafanyayo haya haiwezekani isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. My God. Hello? Hello?
Hello.
Hivi unafahamu thamani ya kuwa pamoja na Bwana? Do you know it?
Do you know the value of being together with the Lord?
Kuna mambo ilikuwa ni ngumu kidunia, hata leo ni ngumu, hayawezekani, ila yanawezekana kwa wao walio pamoja na Bwana.
There are things too hard to the world, but it is possible for those who are with the Lord.
Sema nitashinda kwa sababu ninaye Bwana.
I will overcome because I have the Lord.
Siko peke yangu.
I'm not alone.
Hello?
Hello.
Kwamba tumechunguza haya unayoyafanya ni mageni haya, lakini hakuna anayeweza kuyafanya haya isipokuwa huyu mtu kwanza hajatokea hapa duniani.
We have researched. What you do, they're new. No one can do this except this person is not from the world.
Oh my God. Hapo anasema prophet unaongea nini sasa? Kwanza hujatokea hapa duniani, kwa sababu kama ungetokea duniani haya unayofanya usingeweza kuyafanya, kwa sababu wa duniani wote tulishindwa.
First, you're not from the world. Because if you're from the world, what you're doing, because all of us failed.
You need somebody from above. Come on.
Unahitaji mtu aliyetoka juu.
Alafu pili, sio kutoka juu tu, bali Mungu yuko pamoja.
And second, not only from above, But God together with you.
Je, unaamini Mungu yuko pamoja na wewe?
Do you believe God is together with you?
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
You are victorious.
Wewe ni mshindi.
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 Sometimes unaweza hata usipige magoti na kuomba, unasimama tu na kudeclare na kusema Bwana, najua uko pamoja na mimi, hili jambo limeshinda tayari.
Other times you may not kneel and pray. Lord.
You see the victory. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello? Kuna mambo mengine yanaweza yakatokea kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda.
Hello.
Maandiko yanasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Come on. Haijalishi wangapi wamekusanyana wamekuzunguka, so long as God is with you, you will overcome that situation.
Ikiwa tu Mungu yuko pamoja na wewe, utashinda hali hiyo.
Kama kula utakula kwa sababu Bwana amekiandaa ili ule wakuone.
You'll eat.
Don't cry.
Usilie.
Wewe unaweza ukawa unalia kwa ajili ya pito hilo, alafu mwenzio akikusimulia pito lake unaweza ukanyamaza ukasema basi silii tena.
You might be crying for what you're going through.
Hello?
Hello.
Unaweza ukalia kwa sababu ya situation sometime. Yeah, hapa mtaonyesha mioyo ya ujasiri, mkiwa peke yenu mnalia. Baba nisaidie. Akueleze Prophet Simon sasa ya kwake. And never see me crying, never.
Hutaka unione nalia.
I have God with me.
Nina Mungu pamoja nami.
Emmanuel. No, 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 no. Emmanuel. Look at it. God with.
Mungu pamoja nasi.
Then you cry.
Alafu unalia.
You cry for what?
Unalia kwa ajili ya nini?